Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mbinu 8 za kumtoa ex wako kwenye maumivu na kumfanya akufurahie na avutiwe na wewe zaidi. Inawezekana kwenye maisha yako unahitaji kwamba lazima huyu ex wangu bana nimvutie, lazima arudi kwenye maisha yangu. Hiyo isiwe lazima nipambane mpaka huyu ex hawezi akaondoka, kwa sababu huenda nina watoto naye, huenda tulifanya mambo makubwa kabla ya kuja kuachana, lakini huenda hapa katikati kuna kitu kilitokea ghafla kikatuachanisha, lakini bado nampenda. Sasa leo nataka nikufundishe, ukitumia hizi mbinu 8 nakupa uhakika ex wako kwanza utaondoa au utamuondoa kwenye maumivu ya mapenzi au maumivu ya kukuchukia, lakini pia utamfurahisha, lakini tatu, utamvutia ili akupende zaidi na arudi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, ukipata fursa ya kuzungumza naye au kuongea naye, mtie moyo na muhimize ajisikie vizuri akiwa anaongea na wewe. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ukipata fursa tu ya kuwasiliana na ex wako, umekuwa ni mtu wa kuleta maumivu, kuzungumzia yale mambo na chanzo, kuombaomba, kuonesha kwamba bado unakata tamaa, bado yani hauna focus kabisa kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi unapitia maumivu mangapi kwenye maisha yako, haijalishi bado unaumia kwa kiasi gani juu ya ex wako, unapopata chance au fursa ya kuongea na ex wako, muonesha ni mtu ambaye kwanza unamtia moyo na kumuonesha kwamba yes, mtafika mbali, atafanikiwa, atafanya mambo makubwa. Lakini pia ni kumuhimiza ajisikie vizuri anapoongea na wewe, akuone ni mtu ambaye sasa hauna tatizo lolote, bali ni mtu ambaye unalenga kufanya mambo makubwa, kubadili historia na kutengeneza mambo ya kudumu hapa duniani. Lakini cha pili ni msifie na kumhararisha kama ukipata nafasi ya kuzungumza naye. Unapokuwa kwenye mazungumzo na ex wako, usioneshe maumivu, usioneshe hali fulani ya kuchoka, usioneshe hali fulani ya kukata tamaa, bali msifie, mhararishe, muoneshe thamani yake, muoneshe kama ni mtu bora ambaye ataweza kufanya mambo makubwa hapa duniani. Ukiwa ni mtu ambaye unamsifia mtu, unamhararisha na kumfanya ajione bora na wa thamani, basi ataanza kukutia imani, ataanza kuona ni bora na ni wa thamani. Lakini cha tatu ni kuwa mpole, mtulivu na rafiki. Unapopata fursa na nafasi ya kuongea na ex wako au muda mwingine kuishi mazingira ambapo unakutana na ex wako, usiwe ni mtu ambaye umekasirika, usiwe ni mtu ambaye unaonesha hali ya kisasi. Hata kama usiwasiliane naye, hata kama usiongee naye, lakini onesha hali ya furaha, onesha hali ya amani, onesha hali ya upole na urafiki. Ni mtu ambaye hujamchukia, ni mtu ambaye hujaonesha hali fulani ya kutengeneza uadui naye. Hii itatengeneza mazingira rafiki ya kwanza kukuona ni kama huyu mbona ni wa tofauti, na atapambana akurudishe. Lakini cha nne ni mfanye ex wako akuone kama mtu chanya. Watu wengi hapa duniani wanapenda watu wenye furaha. Kwa ukiwa ni mtu ambaye utatengeneza mazingira rafiki ya kuwa ni mtu mwenye furaha hapa duniani, basi ex wako atapambana, kwa sababu ataona akija kwako tena huenda atapata furaha na atopata maumivu. Watu siku zote wanakimbia maumivu. Ukiwa ni mtu mkorofi, ukiwa ni mtu mwongeaji, ukiwa ni mtu mbea, ukiwa ni mtu mwenye hasira hasira, ex hawezi akarudi, atakukimbia na wenda iwe ni mwisho wa mahusiano yenu. Lakini ukiwa ni mtu mpole, mtulivu, mkarimu, rafiki, atarudi tu kwenye maisha yako. Lakini cha tano ni kuwa ni chanzo cha nguvu na furaha kwa ex wako. Usiwe ni mtu ambaye sasa unamfanya akote tamaa, fanya akose nguvu kwenye mazungumzo yako, kwenye posti zako, kwenye maneno yako. Hii itamfanya azidi kuchukia na kuweka mbali. Tengeneza mazingira kwamba ex wako asitengeneze hali ya hasira juu yako, bali jiweke mtu ambaye uko nomo, uko vizuri, una furaha, unaboresha maisha yako. Hichi kitu kitampa chanzo cha kukutafuta, kwa sababu ataona furaha ndani ya maisha yako na ataitafuta mpaka aipate na kurudia wewe. Lakini cha sita ni yafanye mazungumzo kuwa rahisi na yenye ucheshi muda wote. Inawezekana ukishapata fursa ya kuongea na ex wako, usianze kugusia chochote kile kuhusu maumivu. Ndio maana kila siku kwenye video zangu najaribu kuelezea kwamba unapopata chance au namna yoyote au kwenye mitandao yako, usije ukazungumzia, kutaja au kutamka au kuposti kitu kinachoonyesha kwamba unaumia, bali tengeneza posti au zungumza kitu kinachoonyesha furaha, amani, na kujikubali na kuboresha maisha yako. Lakini pia kwenye mazungumzo, yazungumze kwa urahisi tu, usiwe ni mtu ambaye unaongea sana, lakini pia uwe ni wa kwanza kusitisha mawasiliano au uwe ni wa kwanza kumaliza mazungumzo. Usiongee hadi ikaboa, bali manage ili umwache na hamu ya kutaka kuzungumza na wewe. Lakini cha saba ni usibishane wala kukwaruzana na ex wako. Ni sawa bado una maumivu, na mimi nasema ni kweli una maumivu. Ni sawa bado unateseka, ni sawa unataka upressurize kwamba mchakato wa kurudiana na ex wako urudi haraka sana. Sasa kwa sababu hiyo umepata hasira, umejibizana naye kwa sababu yawezekana hajakubaliana na ombi yako mapema. Lakini ukiwa ni mtulivu, ukiwa ni mtu ambaye una patience, ukiwa ni mtu ambaye hukati tamaa, hauchoki, unavumilia, ni mtu ambaye umetulia, hauleti ugomvi, mikwaruzo, ubishi ubishi, na kupa uhakika ex wako atatamani kukupata kwa sababu atakuwa amesha kuzoea na atasema, sasa huyu kama amejirudi, ametulia, kwani nisimrudishe huyu nianze kupambana na kuhangaika na watu ambao hata siwajui vizuri. Lakini cha nane, kumbuka unapopata fursa ya kuongea na ex wako, there is no serious talk there kwenye about relationship. Usizungumze mazungumzo serious, hapana, kuhusu mahusiano, oh, unajua nini nini, hapana. Zungumza simple. Kumbuka kipindi kile mnaanza kuchumbiana, mlikuwa mnataniana, unasema oh, tukupeleke hivi, oh, maneno ya mahaba. Sasa kwenye mapenzi au kwenye tathmini ya mapenzi, mazungumzo serious huwa hayana mvuto. Mazungumzo serious huwa hayavutii kwa namna yoyote. Ila ili umvutie mpenzi, umvutie mtu kwenye maisha yako, zungumza vitu vya kawaida, vya ucheshi, vya utani, muda mwingine vya masiara, lakini yasipitilize. Hayo ndo mambo ambayo yanaweza yatengeneze kumbukumbu ya furaha, kumbukumbu ya amani, kumbukumbu ya kukuhitaji. Na hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa ili uweze kumvuta ex wako. Nawapenda sana, nataka msisumbuke sana katika kuwatafuta ex zenu, bali sumbuka kuwatengeneza maisha yenu ili ex wenyewe waje na wapambane na wapigane usiku na mchana wawarudishe kwenye maisha yao. Asante sana. Hii ndo kanuni ya mvuto, na hii ukielewa hautosumbuka na ex wako atarudi kirahisi sana. Asante sana.